Kama tunavyofahamu, mkoa wa Singida ni mkoa mkubwa sana, una kilomita square 19,050. Lakini kati ya hizo kilomita zote ni 39% tu ya mkoa ambayo imepimwa na imerasimishwa, na ndio maana tumekuwa mkoa wa mwisho kabisa. Lakini najua wadau wetu wa NMB wako vizuri, kwa hiyo changamoto ya fedha inaenda kuondoka. Lakini pia wakurugenzi wa halmashauri na wadau wengine wote tutashirikiana pamoja na ofisi za wakuu wa wilaya kuhakikisha tunatoa elimu ipasavyo na upimaji utafanyika. Mimi sina wasiwasi kabisa na hilo. Changamoto kubwa kwenye wilaya zetu na halmashauri ni migogoro ya ardhi. Na migogoro ya ardhi, ukiona kuna mgogoro, ujue hicho kiwanja hakina hati, hilo shamba halina hati. Kwa sababu ukienda mahakamani wenyewe wanataka makaratasi, wanataka hati, wanataka uthibitisho. Maana yake wananchi wote wakirasimishwa na kupewa hati, tutafuta migogoro yote ya ardhi katika nchi hii. Nazielekeza na kuziagiza mamlaka zote za upangaji kutenga fedha za kutosha katika kuhakikisha maeneo ambayo hayajaendelezwa yanapangwa na kisha kupimwa yote, ili kuhakikisha tunaleta tija katika ukuaji wa miji mkoani Singida, ili tuweze kuwavutia wawekezaji toka sehemu mbalimbali ndani na nje ya nchi yetu.
Kwa maana ya kwamba ardhi nyingi ya Tanzania ipo katika maeneo ambayo hayajapimwa na Singida ni mojawapo. Pamoja na kwamba Singida ardhi yake haijavamiwa sana kulinganisha na mikoa mingine, lakini bado kasi yetu ya kuyarasimisha makazi yaliyovamiwa ni ndogo sana, jambo ambalo linakatisha tamaa, jambo ambalo tukienda nalo kwa staili hii, waheshimiwa wakuu wa wilaya, kwa kweli Singida itazidi kuwa ya mwisho, Singida hatutakuwa na mafanikio. Kwa hiyo ni wajibu wetu wote sisi kama watumishi wa serikali pamoja na chama, tunatakiwa wote kusimama, kuamka na kufanya uhamasishaji wa nguvu ili kuhakikisha ardhi yote ya Singida inapimwa, inapangwa, inamilikishwa. Zoezi la upangaji na upimaji kwa kweli linasuasua sana, sio kwa Singida tu, ni Tanzania nzima, na ndio maana serikali iliamua kuingilia kati kuangalia ni namna gani tunakwamua zoezi hili la urasimishaji kwenye haya makazi holela. Serikali kupitia Wizara ya Ardhi walifanya maongezi na wadau mbalimbali na taasisi mbalimbali za fedha. Kati ya taasisi walizofanya nazo maongezi, benki ya NMB pekee ndio ilikubali kutoa mikopo nafuu kwa wananchi ili kuhakikisha ardhi yao inarasimishwa. Kwa hiyo hii ni sura mpya tumeanza sisi kama Tanzania. Basi kama kwa kuwa na sisi ni Watanzania, basi tuna wajibu wa kutumia fursa hii kuhakikisha wananchi wetu wote ambao wanakidhi vigezo vya kufanyiwa urasimishaji wanatumia fursa hii ya mikopo inayotolewa NMB ili waweze kuhakikisha kuwa makazi yao yanarasimishwa.
Makampuni yana wataalamu ambao sio wazoefu katika mambo ya upimaji, ama makampuni yana mitaji midogo, na ili tufanikiwe lazima tupate makampuni ambayo yenye wataalamu wa kutosha, lakini pia wataalamu au makampuni hayo yenye mitaji ya kutosha. Pengine mimi ningeshauri kwamba kabla hujakabidhi kampuni mojawapo kwa ajili ya upimaji ile viwanja, ni vizuri serikali ijiridhishe kuona uwezo wa kitaalamu ambao wanao ama uwezo wa mitaji walionayo. Ndio hiyo mkuu wangu leo akasema kwamba ukiwapa makampuni bila kujipanga sawa sawa, utakuta wanachungulia alafu usipowalipa inakuwa ni shida ndani ya wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kila jambo na wakati wake. Kwa Singida hii maeneo mengi ya vijijini tulikuwa tunaona kwamba mijini ndio wanayepima zaidi, kwa maana msitegemee hapa na maeneo haya mjini ndio yanayolazimika kuwa na zile hati miliki. Kumbe sivyo, ni ardhi yote itakiwa ipimwe. Na maanisha nini? Kila jambo na wakati wake, na sasa hivi ndio muda mwafaka. Unaangalia jamii zetu kwa sasa hivi wameshaanza kuelimika.
Miezi 3 hadi miezi 24. Ni mkopo ambao kimsingi hautakuwa na gharama yoyote ya uandaji wa mkopo, ila tu kutakuwa na Hiyo riba 10%. Tunamhitaji mwananchi awe na akaunti kama ilivyokwisha kuelekezwa. Kwa hiyo tutamfungulia akaunti ambapo hizo hela zitaingia, lakini atakuwa na uwezekano wa kuweza kuzishika. Atalipwa kulingana na maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa. Mwananchi tunamhitaji awe kituo cha NIDA. Tutatoa elimu. Kwa hiyo napo tunahimiza hapa kwa watu ambao husika na utoaji wa vile vitambulisho au namba, ni zoezi la muhimu sana kuweza kufanyika hilo ili kurahisisha hili zoezi.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.